Wananchi hao wametoa ushauri huo wakati wakizungumza na ZCTV Habari huko Mji Mkongwe wilaya Mjini Unguja. Wamesema Mji Mkongwe ni wa kihistoria na ni kivutio kwa wageni, hivyo ni vyema kwa wakazi wake kuutunza ili kuendelea kupendeza na kuwa kivutio zaidi kwa wageni wanaoingia nchini. Pia wamesema licha ya mji huo kuwa kivutio kwa wageni, bado kuna changamoto ya baadhi ya watendaji wa baraza la manispaa kuchelewa kuchukua taka katika nyumba za mji huo, hali inayopelekea kuzagaa ovyo taka hizo.
Pengine taka utoe labda usiku au asubuhi mapema. Mtu kama hivyo utakuta anatoa saa 3, saa 4. Sasa pengine wale waliosafisha washapita. Kwa hivyo inakuwa zile taka itabidi zikae, zilale, zishinde. Lakini kwa kweli sisi kwa kwetu pale tunatoa kwa usiku. Asubuhi yule yuko jamaa sana mwenyewe ayawe hata tushamzoea. Hata akija kama saa 4 tena mara pili, akishaitoa hiyo, kwa hivyo anakuweko juu anajua do fulani huyo. Kwa hivyo unashusha taka.
Nahisi tushirikiane manispaa, baraza la mjini kwa safi.
Mkongwe ni mchafu sana. Watalii wao wanakuja kuangalia majumba, wana cha pili ni usalama wa nchi uko salama. Cha pili rasilimali ziko nyingi sana za kutoa kiasi kizuri. Alafu cha tatu na cha nne unakuta mazingira ya bahari yako safi, ushanifahamu. Lakini sasa street iko chafu sana. Cha msingi na cha kuchangia kwa serikali, wanatakiwa wawe up to date na hichi kitu, kwa sababu wanatakiwa kwanza waweke vitendea kazi, kwa sababu naamini manispaa wanalipwa na serikali, au sio? Kwa hiyo waweke madasmi na toilet is public areas ambazo watu wanaweza wakajisaidia, hata kama unalipia shilingi 200, 300, sababu si wako watu serikalini wa manispaa si wanalipwa bwana, na wako department tofauti. Kwa hiyo wakijenga vile vyoo, wakijenga wakiweka na madasmi kila kona, itasaidia ile mji kwanza kuwa msafi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Malindi Hassan Masudi Ali amesema tatizo la utupaji wa taka ovyo amelifikisha katika taasisi husika na tayari baraza la manispaa ya Mjini limeshaandaa utaratibu mzuri wa kutatua tatizo hilo na kusema kuwa utaratibu huo utaanza kutumika muda mfupi ujao.
Malalamiko kuhusu habari ya wananchi, kuhusu malalamiko kuhusu taka, makaro na watu kujua nje, manispaa washabinafsisha, yani washapa watu wengine kama kampuni ili waje kufanya. Baada ya muda mdogo mambo haya yote yatakuwa yatasawazishwa, yatakuwa mazuri, kwa sababu wataanzisha kwanza, wakimkamata mtu kodi za hapo papo kwa hapo, watachukua vikundi, baadhi ya vikundi labda ulinzi shirikishi, siwezi kusema kwa wapi, lakini ulinzi shirikishi wa eneo ile la Mkongwe wataungana vijana, watakuwa wanasimamia sheria.
Aidha, amewaomba wananchi hao kuendelea kudumisha usafi wa mazingira huku mamlaka husika zikiendelea na utaratibu wa kulipatia ufumbuzi tatizo hilo. Mji Mkongwe wa Zanzibar unaundwa na shehia 7. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.